Tunaendelea na somo letu linalosema wajibu wa kuulinda uhai wa mwanadamu. Na andiko letu la msingi ni kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari ule wa 8 na wa 9. Tunasoma hivi: Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye somo hili tunaendelea na eneo jingine linalosema wajibu usioepukika. Wajibu usioepukika. Kama ambavyo tumetangulia kusoma kwenye andiko letu la msingi, tunaona kilichotokea huyu Kaini alipomwambia ndugu yake twende uwandani, na ndugu yake hakuwa na wasiwasi wowote, hakuwa na mashaka yoyote kuhusiana na kile ambacho kaka yake alimwambia. Kwa hiyo Habili yeye aliweza kumtii kaka yake na wakaenda naye uwandani kama maandiko yanavyosema. Lakini kitu kisichotarajiwa kiliweza kutokea. Maandiko yanatuonyesha kwamba walipokuwa kule uwandani, Kaini akamwinukia Habili akamuua. Na ndipo tunapopata kifo cha kimwili cha mwanadamu wa kwanza ambaye ni Habili. Roho kutengana na mwili na mwili kurudi mavumbini. Na tunaona kwenye ule mstari wa 9, baada ya hilo tukio, ile damu ambayo Kaini aliimwaga, damu ya Habili ambayo Kaini aliimwaga. Unajua uhai wa mwanadamu unategemea damu. Kwa hiyo ile damu ya Habili ilipomwagwa na Kaini, maandiko yanasema ikapaza sauti yake kumlilia Mungu. Na ndiposa kwenye ule mstari wa 9 tunaona baada ya Mungu kuliliwa, tunaona mwitikio wa Mungu. Mungu akasikia kilio cha damu ya Kaini, na kama ambavyo tumesoma, Mungu akashuka mara moja na kufuatilia kuona kile ambacho kimetokea. Na katika kufuatilia kwake, Mungu aliona ya kwamba Kaini ndiye mwenye wajibu, Kaini ndio mwenye taarifa sahihi kuhusiana na kile kilichotokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na Mungu aliona hivyo kwa sababu tunaona huyu Kaini, jambo la kwanza alikuwa ni kaka mkubwa wa Habili. Kwa sababu alikuwa ni kaka mkubwa wa Habili, alikuwa anawajibika moja kwa moja kwa lolote litakalotokea Mdogo wake Habili. Angejua. Na jambo la pili ambalo tunaliona kwa Kaini, kwa sababu yeye pia alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, hakuwa tu kaka mkubwa kwa Habili, lakini pia alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo kwa hizo kofia mbili ambazo Kaini alikuwa nazo, ya kwanza, kwa sababu alikuwa ni mzaliwa wa kwanza, alikuwa anawajibika moja kwa moja na maisha ya ndugu yake Habili. Lakini kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ni mkubwa, yeye ndiye alikuwa kiongozi pia. Na kwa sababu alikuwa ni kiongozi, ndio maana tunaona hata alipomwambia Habili twende uwandani, Habili alimheshimu na akatii bila kujua dhamira mbaya ambayo tayari Kaini alikuwa nayo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo tunaposoma kwenye ule mstari wa 9, Kaini anapoulizwa na Mungu kuhusu ndugu yake Habili, na jibu analolitoa, Mungu anaona ya kwamba Kaini ndiye anayewajibika kwa sababu hizo mbili ambazo nimezitaja, nimetangulia kuzitaja. Lakini jibu la Kaini linaonyesha moja, kutotambua wajibu wake, na ndio maana alijibu hivyo kumwambia Mungu, kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Lakini maana nyingine inaonyesha ya kwamba inawezekana alitambua nafasi yake ya kuwa yeye ni kaka mkubwa wa Habili, ya kwamba yeye ni kiongozi, lakini pamoja na kutambua hakuweza kufanya wajibu wake. Na ndio maana Mungu sasa anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Kwa maneno mengine alikuwa anaonyesha kwamba nafasi ambayo mimi nimekupatia sikukupatia kwa bahati mbaya. Nafasi hiyo ya uzaliwa wa kwanza, nafasi hiyo ya kuwa kiongozi haikutokea kwa bahati mbaya. Na ndio maana sasa baada ya tukio hili kutokea, Mungu anamuuliza Kaini kuhusu Habili. Mungu alifanya hivyo kutokana na nafasi aliyokuwa nayo nani? Kaini. Kwa hiyo kama Mungu amekuweka katika nafasi yoyote ile, wewe ndiwe unayewajibika kwenye ile nafasi. Wewe ndiwe utakayeulizwa, sio mtu mwingine. Wewe ndiwe utakuwa answerable. Yaani hakuna mtu mwingine wa kuulizwa isipokuwa ni wewe, kutokana na nafasi ambayo Mungu amekuweka. Pale mambo yatakuwa yameharibika au pale mambo yatakapokuwa yameenda vizuri, kulingana na nafasi yako, wewe ndiwe utakayeulizwa. Ulisimamaje kwenye nafasi yako? Tunapomwangalia Nabii Habakuki anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu. Kwa hiyo tunaona hapa ya kwamba Kaini hakuweza kusimama vizuri kwenye nafasi yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na tunapoangalia jibu la Kaini, jibu la swali ambalo aliulizwa na Mungu, linaonyesha wazi kukwepa kujua au kuhusika na tukio la mauaji ya kikatili ya nduguye Habili. Lakini pamoja na kukwepa, Pamoja na Kaini kusema kwamba ajui, pamoja na Kaini kumwambia Mungu, kwani umeniweka kuwa mlinzi wa ndugu yangu, hayo majibu yake hayakuondoa wajibu wake. Sawa? Kwa hiyo wakati mwingine hata tunapokuwa tumekosea na kuanza kutafuta njia nyingine za kujihami kama ambavyo Kaini alifanya, kutafuta njia nyingine za kujitetea, bado ukweli unabaki ya kwamba haiwezekani kuepuka wajibu ambao Mungu amekupatia kulingana na nafasi yako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Tunapoangalia pia kosa lililofanywa na Hawa na Adamu akashiriki pia, tunaona pia Mungu aliweza kuwafuatilia, na tunaona utetezi wa Adamu baada ya kuwa amefanya kosa. Anasema ni huyu mwanamke uliyenipa. Lakini pamoja na utetezi huo au kuondoa nafasi ya Adamu, ndiye aliyeulizwa, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa ni kiongozi. Kwa hiyo tunaona pamoja na utetezi wa Adamu wa kusema ni huyu mwanamke uliyenipa, bado huo utetezi haukuweza kuondoa nafasi yake au kuweza kuondoa wajibu wake. Ndio maana tunasema ya kwamba Mungu aliwapatia Kaini na Adamu, aliwapatia wajibu ambao huo wajibu usingeweza kuepukika kutokana na nafasi ambayo Mungu aliwapatia. Mungu atusaidie sana. Kwenye somo hili tunajifunza kwamba watu wengi wako kama Kaini. Mungu atusaidie sana. Na wapo kama Kaini kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amewapatia wajibu. Mungu amewapatia nafasi. Na katika nafasi ambazo Mungu amewapatia, Mungu anawahitaji waweze kusimama katika zamu zao na waweze kuwajibika ili yale ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya yaweze kufanikiwa. Lakini tunaona watu walio wengi wanaepuka uwajibikaji. Wanaepuka uwajibikaji kulingana na nafasi ambayo Mungu amewapatia. Lakini pamoja na kuepuka wajibu ambao Mungu amewapatia, kama hivi Kaini alivyokuwa anaepuka, anasema mimi sio mlinzi wa ndugu yangu. Lakini pamoja na kuepuka, bado Mungu Atawauliza kama alivyomuuliza Kaini, atawauliza na atawauliza kutokana na wajibu au nafasi ambazo Mungu amewapatia. Kama ambavyo tumeona wajibu waliokuwa nao Kaini usingeweza kuepukika. Na pamoja na utetezi wa Kaini, tunaona Mungu aliweza kumwadhibu. Kisoma hapo utaweza kugundua adhabu ambayo Kaini aliweza kuipokea kulingana na kushindwa kuwajibika katika nafasi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 10 tunasoma hivi: kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyotenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Kwa hiyo tunaona yale aliyoyatenda Kaini, pamoja na kujitetea, ilikuwa ni lazima asimame mbele za Mungu, atoe majibu kwa Mungu, majibu yanayoeleweka. Mungu atusaidie sana. Ukisoma pia kwenye kitabu cha Yuda, sura ile ya kwanza mstari ule wa 5 tunasoma hivi: Yuda 1:5-6. Tena napenda kuwakumbusha, ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa anasema kwenye ule mstari wa 6 anasema na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe. Sawa? Ina maana Kaini kuwa mzaliwa wa kwanza ni sawasawa na kupewa enzi. Na hiyo enzi ndio wajibu ambao alitakiwa aufanye. Hiyo enzi ndio mamlaka inayomwakilisha Mungu. Na hapa Yuda anasema kuna malaika pia ambao walipewa nafasi nzuri wakiongozwa na Lucifer, lakini kwa sababu hawakusimama vema katika nafasi zao, hapa anasema kwa sababu walishindwa kulinda enzi zao, wakaacha makao yao yaliyowahusu, yani hawakuweza kusimama vizuri kwenye nafasi zao. Maandiko yanasema amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Kama ambavyo tumesoma kwenye ile Wakorintho pili 5:10, anasema kwa maana sisi sote imetupasa kusimama mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, ili kila mtu apokee ijara, yani mshahara wa mambo yake yote aliyoyatenda, yawe ni mema au mabaya, apokee malipo yake. Kwenye Warumi 6:23 anasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa hiyo wajibu ambao Mungu amewapatia wanadamu upo katika maeneo makubwa mawili. Kuna wajibu wa kiroho, lakini pia kuna wajibu wa kimwili. Kwa maana hiyo ya kwamba tunakuwa na viongozi wa kiroho, lakini tunakuwa na viongozi wa kimwili. Tunakuwa na viongozi wa kidini, lakini tunakuwa na viongozi wa kisiasa. Hawa wote kama ilivyokuwa kwa Kaini, wamepokea hizo nafasi au wanayo hayo mamlaka kutoka kwa mwenye mamlaka kuu ambaye ni Mungu. Mamlaka ya kwanza, mamlaka iliyo kuu kuliko zote ni mamlaka ya Mungu. Kwenye waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza tunasoma hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuriwa na Mungu. Kwa hiyo tunapomwangalia Kaini, nafasi yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza, nafasi yake ya kuwa kiongozi wa Habili haikuwa ya kwake. Hiyo nafasi alipewa na Mungu. Na ndio maana kwa sababu alipewa na Mungu, alipaswa kuwajibika kwa Mungu. Alipaswa kutoa hesabu kwa Mungu. Kwa hiyo hapo tunaona hapa anapozungumzia mamlaka, anasema kila mtu ambaye amepewa hiyo nafasi anapaswa kuitii mamlaka iliyo kuu, mamlaka ambayo imeamuriwa na Mungu mwenyewe.
Na kutokana na hiyo mamlaka iliyo kuu, ndio maana tunaona ikifuatilia baada ya Habili kuuawa. Mamlaka iliyo kuu ya Mungu haikunyamaza, mbingu hazikukaa kimya pale mauaji ya kikatili yalipotokea ya Habili akifanyiwa na ndugu yake. Kwa hiyo tunaona ile damu ya Habili ikadai uwajibikaji kwa tukio lile lililofanywa na Kaini. Ilidai uwajibikaji kwenye mamlaka kubwa kuliko zote ambayo ni mamlaka ya Mungu. Tunaona Mungu akifuatilia Kaini. Lakini haukuishia tu hapo, ile mamlaka iliyo kuu haikuishia tu kufuatilia, lakini pia ilihusika na fidia. Kwenye Mwanzo hiyo sura ya 4 mstari ule wa 25 tunaona baada ya hayo kupita, maandiko yanasema hivi: Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Unajua shetani ni roho. Kwa hiyo shetani aliona kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya Habili, akajua ya kwamba huu uzao wa Habili utaendelea kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ndio akamtumia Kaini kumua Habili ili uzao wake usiendelee. Lakini pamoja na hayo, kwenye sura hii tunaona Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu anayelipa fidia, hakuacha Adam na Hawa bila uzao ule ambao utaendeleza mapenzi ya Mungu, mapenzi ambayo Habili aliyafanya. Kwa hiyo maandiko yanasema Hawa akamzaa Seti, akasimama mahali pa Habili. Kwa hiyo tunaona mamlaka ya Mungu ambayo ni kuu kuliko zote ndiyo inayowajibika na maisha ya watu wake. Tunaona ilifuatilia baada ya Kaini kuuawa, lakini pia tunaona Mungu akitoa fidia kwa kile ambacho kimetokea. Kwa hiyo tunaona mamlaka kubwa kuliko zote ndiyo ambayo imewapatia watu wengine au imewapa wajibu au dhamana ya kuulinda uhai wa mwanadamu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi tunasema ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, au maisha ya mwanadamu yapo mikononi mwa Mungu. Na unaweza ukajiuliza kwa nini ilitokea Kaini kumuua nduguye? Ni kweli maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, lakini tunaona wajibu wa kulinda uhai wa mtu mwingine umewekwa kwetu. Mungu ameweka huo wajibu wa kulinda uhai wa watu wengine, ameweka kwetu, na ameweka kwa watu ambao wana nafasi kama ilivyokuwa kwa Kaini. Ni viongozi wenye mamlaka. Na hawa viongozi wenye mamlaka, ambayo hiyo mamlaka wameipokea kutoka kwa Mungu, kama ambavyo nimetangulia kusema, ni viongozi wa kiroho, lakini pia ni viongozi wa kimwili. Na hawa wote viongozi wa kiroho na viongozi wa kimwili wana wajibu au dhamana ya kulinda uhai wa mwanadamu kulingana na nafasi zao. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukisoma kwenye Biblia, kwenye kitabu cha Esther, Esther sura ile ya 4, Esther 4, Esther 4:14. Esther 4:14 tunasoma hivi: kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo utakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe ukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huu? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaona kama ilivyokuwa kwa Kaini, alikuwa amepatiwa wajibu au ile nafasi ambayo Mungu alimpatia, ile nafasi ambayo Mungu alimpatia haikuwa ya bure. Alikuwa na wajibu asioweza kuuepuka. Hapa tunaona pia huyu Malkia Esther. Ukisoma kwenye hicho kitabu cha Esther utaona jinsi Mungu alivyomsaidia akaweza kufanikiwa kupata nafasi ya kuwa malkia ambayo ilikuwa inagombewa na watu wengi. Lakini Mungu alisimama akahakikisha ya kwamba yule aliyemkusudia Esther ndiye anayekuwa malkia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu yule yule, Mungu wa Mordekai, Mungu wa Esther, Anayebadilisha mambo na kuwa kinyume atahakikisha pia watawala ambao Mungu amewakusudia ndio watakaopata nafasi kwenye hiyo nafasi, bila kujali hila na mbinu za watu. Mungu wa Esta ni yeye yule, hajabadilika. Niko ambaye niko, awezaye kuhakikisha ya kwamba yule aliyemkusudia anakuwa, anaweza hata sasa kuhakikisha ya kwamba wale viongozi ambao Mungu amewakusudia ndio watakaokuwa kwenye hizo nafasi na si vinginevyo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na tunaona baada ya Esta kuwa malikia, Mungu alimweka pale kwenye hiyo nafasi. Kulikuwa na sababu, ni kutimiza wajibu ambao Mungu amemweka pale. Haikuishia tu kwamba yeye sasa amekuwa malikia basi, lakini alikuwa amewekwa pale, alikuwa amepata ile nafasi ambayo watu wengi walikuwa wanaigombea. Alipata hiyo nafasi kwa kusudi la Mungu, na kwa sababu alipata hiyo nafasi kwa kusudi la Mungu, alipaswa kuwajibika pale ambapo Mungu atamuhitaji sasa afanye kitu kulingana na nafasi yake. Na ndiposa kwenye mstari ambapo tumesoma tunaona kulikuwa na mpango mbaya wa Haman wa kuangamiza Wayahudi wote, na tayari alishaandaa waraka, na ule waraka ulishasainiwa, ulishatiwa muhuri, ulikuwa unasubiri tu kutekelezwa. Sasa Malikia akiwa katika nafasi yake, Malikia Esta ndiye pekee aliyekuwa na wajibu wa kuzuia huo mpango mbaya wa adui. Hakukuwa na mtu mwingine. Yeye Malikia Esta ndio alikuwa na nafasi nzuri kwenye jaribu hili. Alikuwa na nafasi nzuri ya Mungu kumtumia ili mlango wa lile jaribu uweze kutokea. Na ndiposa tunamuona Mordekai ambaye pia tangu mwanzo alihusika kumpatia maelekezo kutoka kwa Mungu ili aweze kuwa katika ile nafasi. Baada ya Mordekai kugundua ya kwamba kuna mpango mbaya wa kuangamiza Wayahudi wote, akatuma ujumbe kumtaarifu Malikia Esta. Na Malikia Esta alipopewa zile taarifa, aliona ugumu kutekeleza. Mambo ya Mungu siku zote hayawezi yakawa rahisi. Mambo rahisi ni kwa shetani, lakini kwa Mungu, ndugu yangu, usijidanganye, hakuna mambo rahisi. Kwa Mungu njia ni nyembamba na mlango ni mwembamba. Kwa Mungu kila wakati mambo yatakuwa tu ni magumu, hakuna urahisi. Na hilo tunashuhudia pia Tunaona baada ya baba yetu wa imani Ibrahimu kumpata mtoto wa ahadi Isaka, mtoto huyo huyo tena anaambiwa amtoe sadaka. Mambo ya Mungu sio rahisi. Hakumshirikisha hata mke wake. Kuna mambo mengine hutakiwi kumshirikisha mtu mwingine, unatakiwa ufanye wewe kama vile Mungu alivyokuongoza. Kwa Mungu hakuna mambo rahisi, yanakuwa rahisi baada ya kutii. Ndio sababu Ibrahimu alipotii na kumtoa mwanawe pekee, mambo yakawa rahisi. Mungu akamwambia, usimchinje mwanao, tazama kondoo yuko hapo kwa ajili ya sadaka, mtoe. Mambo yakawa rahisi. Kwenye Zaburi 126 mstari wa 4 anasema, ingawa mtu anakwenda akilia, anapozichukua mbegu za kupanda, hakika yake atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Kwa hiyo tunaona baada ya Mungu kumpatia kondoo na Ibrahimu akaweza kumtoa yule kondoo badala ya Isaka, unaona wakirudi nyumbani, wakirudi wakiwa wanashangilia kulingana na ushindi ambao Mungu amewapatia. Mambo yakaonekana kuwa rahisi, lakini ni baada ya utii, ni baada ya unyenyekevu. Unaona wakati wanaenda, Isaka anamuuliza baba yake, kuni tunazo, moto tunazo, kisu kipo, huyo mwana kondoo yupo wapi? Ibrahimu anamwambia Jehova Jire, katika mlima wa Bwana atapatikana huyo kondoo. Haleluya! Na ndivyo ilivyokuwa. Maandiko yanasema, kwa maana kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa ukiri atakupata wokovu. Kwa hiyo kile ambacho Ibrahimu alikiri ndicho alichokipata. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mordekai anapeleka ujumbe kwa Esther, anamwambia kuna tatizo, tena hilo tatizo si dogo, ni tatizo kubwa. Na mtu mwenye nafasi, mtu mwenye wajibu ni wewe Malikia Esther. Na kwa sababu aliambiwa jambo gumu, tunaona kusitasita kwake. Tunaona kusitasita kwake. Tunaona kusitasita kwa Esther, kwa Malikia Esther, tunaona kusitasita kwake kwa sababu kulikuwa na ugumu. Lakini kwenye huu mstari ambao tumesoma, Mordekai anamwambia Esther, mwambieni Esther. Mordekai anamwambia Esther, kulingana na nafasi yako ulio nayo, huu ndio sasa wakati wako wa kuwajibika. Una wajibu usioepukika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Huwezi kuepuka huu wajibu. Na anamwambia, sikiliza, wewe ukinyamaza kimya, wewe ukinyamaza kimya ukajifanya uoni, Ukajifanya huwezi kujali kwa sababu tu wewe uko kwa mfalme, kumbuka ya kwamba na wewe pia ni Myahudi. Na huu waraka ulioandikwa umeandikwa kwa ajili ya Wayahudi wote. Kwa hiyo usijidhanie ya kuwa wewe utakuwa salama usipowajibika kwenye hili, usiposimama vizuri kwenye nafasi yako, usijidhanie ya kwamba utakuwa salama. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Na jina la Bwana libarikiwe. Pamoja na ule ugumu ambao Esther alikuwa anauona kwamba ni vigumu kuweza kumuona mfalme na kumfikishia huo ujumbe, akawa na unyenyekevu. Akaona ya kwamba huu ugumu unahitaji Mungu aingilie kati. Na alipoona ya kwamba lile tatizo linahitaji Mungu aingilie kati, Mungu akampatia wazo. Akasema, pamoja na ugumu, kabla sijaenda kwa mfalme kinyume na taratibu, kwanza niwe na maombi ya kufunga kwa siku 3. Na baada ya hizo siku 3, baada ya kumaliza hayo maombi, mimi na watumishi wangu, mimi nitakwenda kinyume na utaratibu, na lolote liwalo liwe, kama nitauawa au kama nitapona, kama nitapata kibali mbele za mfalme, kwa sababu wakati huo hakutakiwa mtu kwenda. Yeye hata yeye hakutakiwa kwenda malikia, pamoja na kwamba yeye ni malikia. Kwa hiyo akawaambia wale wajumbe waliotumwa na Mordekai, nendeni mkamwambie Mordekai ya kwamba tufanye jambo moja, mimi na watumishi wangu tutafunga kwa siku 3, na ninyi pia waambieni Wayahudi wengine wote na wenyewe wafanye vivyo hivyo, na baada ya hizo siku 3 mimi nitaingia kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Na tunaona alipoingia kwa mfalme baada ya yale maombi akapata kibali. Na tunaona baada ya kuwajibika Mungu alifanya mambo makubwa sana. Mungu aliweza kufanya na kubadilisha ile mipango mibaya ya adui. Na maandiko ukisoma kwenye kitabu cha Esther, maandiko yanasema ya kwamba siku hiyo ambayo ilikuwa ni tarehe imewekwa kwa ajili ya kuwaangamiza Wayahudi wote, ikawa imetokea kinyume. Wale maadui ambao walikuwa wamewakusudia mabaya watu wa Mungu ndio walioangamizwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hamani pamoja na wenzake ndio walioangamizwa, ndio walioangamia. Mungu huyu tunayemwamini, Mungu huyu tunayemwabudu hufanya mambo makubwa kuliko tuyaombayo wala tuyawazayo. Mungu huyu ni wa mambo makubwa. Ni jambo gani linaloweza kumshinda huyu Mungu wetu? Nani anayeweza kusimama mbele ya Mungu wetu? Nafasi yoyote ile ulio nayo, iwe ni ya kiroho au iwe ni ya kimwili, usiitumie vibaya.
Unatakiwa uitumie vizuri. Iwe ni nafasi ya uongozi wa kimwili, iwe ni nafasi ya uongozi wa kiroho, unatakiwa kuitumia nafasi yako vizuri, kwa sababu hiyo nafasi imetoka kwenye mamlaka iliyo kuu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye hizi nafasi zote, uongozi wa kiroho na uongozi wa kimwili, zinafanya kazi moja. Tuko pamoja? Zinafanya kazi moja, kazi ambayo imetoka kwenye mamlaka iliyo kuu. Na ndio maana anasema kila mtu aitii mamlaka iliyo kuu. Na kwa sababu uongozi wote wa kiroho na kimwili unafanya kazi moja ya Mungu, viongozi wote wa kiroho na kimwili wenye mamlaka au kupewa dhamana na Mungu ya kuhakikisha uhai na ulinzi. Yaani wote, awe ni kiongozi wa kiroho, awe ni kiongozi wa kisiasa, amepewa wajibu na Mungu wa kuhakikisha uhai wa mwanadamu, au amepewa wajibu wa kuhakikisha uhai wa mwanadamu, kama ilivyokuwa kwa Kaini. Alipewa wajibu au alikuwa na wajibu wa kuhakikisha uhai wa mwanadamu mwingine, uhai wa ndugu yake Habili. Sio viongozi tu wa kiroho ambao wamepewa huo wajibu, lakini pia hata viongozi wa kiserikali wamepewa huo wajibu wa kuhakikisha uhai na ulinzi kwa wanadamu wengine. Wao ndio watakaoulizwa kwa sababu wao ndio wamepewa dhamana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kama ambavyo tumeona ya kwamba Kaini alikuwa na nafasi mbili, ndio maana aliulizwa kuhusu ndugu yake. Nafasi ya kwanza tumeona alikuwa ni kaka mkubwa, kwa hiyo yeye ndiye aliyepaswa kuulizwa, yeye ndiye aliyekuwa kiongozi. Lakini nafasi nyingine iliyosababisha Mungu amfuatilie Kaini na kumuuliza ni kwamba Habili na Kaini walikuwa ni ndugu wa damu. Tuko pamoja? Haleluya. Walikuwa ni ndugu wa damu. Walikuwa ni ndugu wa damu moja. Na tunapozungumzia ndugu wa damu, tunazungumzia maeneo mawili makubwa. Nisikilize. Tunapozungumzia undugu wa damu, tunazungumzia kwanza undugu wa kimwili. Undugu wa kimwili. Yaani Kaini na Habili walikuwa ni watoto wa tumbo moja. Na undugu wa kimwili unatoka kwenye tumbo moja unakuja kwenye ukoo, unapanuka, unaenda kwenye jamii hadi taifa.
Nakumbuka wakati nikiwa mdogo, wakati wa utawala wa Mwalimu Nyerere, nilikuwaga nasikia vitabu vyake ambavyo ameviandika Nyerere. Anasema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Anazungumzia undugu wa kimwili, ambao huu undugu wa kimwili unaunganishwa na damu. Huu undugu wa kimwili unaunganishwa na damu. Ni kweli wanadamu wana rangi tofauti. Kuna weusi kama sisi wa Afrika, kuna Waasia, kuna wazungu ambao ni weupe, hata wenye ualbino. Damu ni ile ile. Na kwa sababu damu ni ile ile, inapotokea mtu ameugua na kupungukiwa damu, damu ya mtu mwingine yoyote bila kujali rangi yake, mtu mwingine anaweza akamtolea damu akamuongezea yule aliyepungukiwa damu na uhai ukaendelea. Kwa hiyo hapo tunaona damu ndiyo inayo waunganisha watu wote na kuwa ni ndugu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na damu ya mwanadamu ndiyo iliyo na thamani. Ndio maana tunaona hiyo damu ya Abili iliyomwagika ikapaza sauti, ikalia, na Mungu akasikia. Na ndio maana kuna msemo unaosema damu ni nzito kuliko maji. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kinacho tufanye tuwe ndugu ni damu, sio rangi, sio dini, sio kabila, sio jinsia, sio maskini, sio utajiri na mambo mengine yanayofanana nayo. Kinachotuunganisha sio mtu kwa sababu ni mfupi, sio kwa sababu ni mrefu, sio kwa sababu ni mnene, sio kwa sababu ni mwembamba. Kinachotuunganisha chenye thamani, Mungu anaposema wewe huwa thamani machoni pangu, anaona ule uthamani wa mwanadamu ni uhai wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ile pumzi ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanadamu akimtofautisha na wanyama. Na ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Nabii Isaya sura ile ya 58 mstari ule wa 6 na wa 7 utaona hiki ninachokisema. Tunasoma hivi: 58 mstari ule wa 6 na wa 7. Je, Saumu niliyoichagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, na kwamba mvunje kila nira. Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako? Sikiliza sasa hapo anasema, umonapo mtu aliye uchi umvike nguo, wala usijifiche. Sikiliza hapo, wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe, na wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe. Kwenye somo hili tunaona Kain anapomjibu Mungu ya kwamba yeye sio mlinzi wa ndugu yake, ina maana amejificha. Ina maana alijificha na ndugu yake ambaye wana damu moja. Mungu atusaidie sana. Unajua, kama nilivyotangulia kusema, hizo tofauti nyingine zozote zilizoko ambazo mtu anakuwa nazo bado haziondoi thamani ya mwanadamu. Hata kama mwanadamu amezaliwa na utindio wa ubongo, hata kama ni taira, bado ni wa thamani mbele za Mungu. Bado kuna kusudi la Mungu la yeye kuwepo hapa duniani. Ndio maana maandiko yanasema Mungu amefanya kila jambo kwa kusudi lake, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili tumeshaona udugu wa damu pia, ile damu ya Kaini iliyomwagika, lakini tunaona Mungu akamleta Seti pia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hapo tumezungumzia udugu wa kimwili tu.